Kama nilivyokutaarifu hapo awali, nitakuwa na mwanasheria pamoja pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF, Bonifasia Mapunda. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. CUF hali ipoje kwanza?
Mimi ni kushukuru kwanza kwa kunialika kuja kuzungumza hapa kuelezea hali iliyopo sasa hivi CUF. Na nafikiri kwa nini mmeniita, kwa sababu kuna jambo ambalo limejitokeza juzi. Tulikuwa na mkutano mkuu maalum wa kwenda kuthibitisha maamuzi ya aliyekuwa mwenyekiti Profesa Haruna Ibrahim Lipumba ya kujiuzuru kwake. Katiba ibara ya 117 inamruhusu kiongozi yoyote kujiuzuru wakati wowote, ambayo alitekeleza kama mwanachama alijiuzuru kikatiba. Lakini 117 inaelezea kujiuzuru kwake kuna timilikaji, kwamba akiandika barua yake, akiainisha tarehe na akisaini, na barua ile kufika kwa katibu wa mamlaka iliyomteua, atahesabiwa amejiuzuru pindipo akikubaliwa na mamlaka iliyomteua. Sasa hiyo ibara ndio iliyoleta mkanganyiko mpaka tumefikia pale. Watu walikuwa wanatafsiri kwamba mkutano mkuu unaweza kwenda kukubali ama kukataa. Lakini kwa tafsiri za kisheria ibara ile haitakiwi kwenda kujadiliwa. Inachotakiwa ni kwenda kuthibitisha maamuzi yake. Kwa hiyo mnakwenda kuyathibitisha kwa kumridhia kwamba amejiuzuru. Sasa baada ya kuona kwamba kuna mkanganyiko, ikabidi pande mbili zilizokuwa zinatofautiana wapewe haki kidemokrasia, wajadiliane. Kwa hiyo walijadiliana. Lakini mkutano ule ulikuwa halali kwa sababu ibara ya 77(2) inaturuhusu kuwa na mkutano mkuu maalum. 77(2) mkutano mkuu maalum. Na ule ulikuwa ni mkutano mkuu maalum, haukuwa mkutano mkuu wa uchaguzi, ulikuwa maalum kwa sababu Profesa Lipumba alikuwa amejiuzuru. Lakini kwa sababu ile nafasi ya mwenyekiti ni lazima ijazwe, kwa hiyo ajenda ya mkutano ule ya kwanza ilikuwa ni kutoa taarifa ya barua ya Profesa Haruna Lipumba kujiuzuru aliyoiandika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2015. Lakini ajenda ya pili ilikuwa ni kwamba kujaza nafasi sasa. Baada ya kumthibitisha kwamba amejiuzuru, lazima nafasi yake ijazwe.
Lakini hapo hapo kukatisha, kumekuwa na maneno kwamba pia Profesa Lipumba watu walikuwa wanaomba ahojiwe, ajieleze pale pale kwenye mkutano mkuu. Katiba inasemaje?
Kimsingi katiba haielezi wala haimpi mtu nafasi ambaye amejiuzuru kuja kujieleza kwenye mkutano. Katiba ibara ya 117 inasema barua, inazungumzia barua yake ikifika kwa katibu wa mamlaka iliyomteua atahesabiwa amejiuzuru na mamlaka iliyomchagua ikimkubalia. Kwa hiyo kilichokuwa kinakuja pale ni barua, ni tofauti. Angekuwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesimamishwa, amefukuzwa, kikatiba mtu anapewa fursa ya kuja kujieleza kabla ya kusimamishwa. Maanake mtu anaposimamishwa anapewa fursa ya kushtakiwa mashtaka yake kama inavyoainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kuanzia ibara ya 13 pale haki na wajibu wa kila raia. Sasa kwa Profesa Lipumba ni tofauti. Profesa Lipumba alijiuzuru, hatukumsomea mashtaka. Kwa hiyo yeye mwenyewe alilizia kwa sababu zake yeye mwenyewe binafsi alijiuzuru. Kwa hiyo hapakuwa na haja ya yeye kuja kujieleza.
Lakini pia hapo hapo Bi Mapunda kwamba Profesa Lipumba ameomba ridhaa tena kuweza kurudi. Je, sheria au katiba ya CUF haimruhusu tena kurudi kuwania nafasi hiyo ya uwenyekiti?
Na ndio maana nimesema ajenda ya mkutano ule ilikuwa ni kwamba kutoa taarifa ya barua ya Profesa Lipumba ya kujiuzuru. Katiba yetu sisi ya CUF hakuna kifungu ambacho kinampa mtu mamlaka ya kutengua maamuzi yake ya kujiuzuru. Hakuna katiba. Kwa hiyo ndio maana hata kuna barua yake ya kujiuzuru, ya kutengua. Kama kuna vyombo vya habari pia mlisikia alitoa tamko kwamba anatengua maamuzi yake na nini, na ndio maana sisi tulivyojadiliana kwenye vikao tulisema barua ya kujitengua haipo kikatiba na katiba haimpi hiyo haki ya yeye kutengua maamuzi yake, na ndio maana hata haijakuwa na mjadala hiyo barua yake. Kwa hiyo hana ruksa ya kutengua maamuzi yake.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nafasi sasa ya Profesa Haruna Ibrahim Lipumba hakuna ndani ya chama cha wananchi CUF.
Ya, kutokana na katiba kimsingi nafasi ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba hakuna, na hii imekamilika juzi kwenye mkutano wa tarehe 21 mwezi wa 8. Wajumbe wa mkutano mkuu walikwenda kukamilisha zoezi la yeye kujiuzuru kwa kumthibitisha au kumkatalia, ambapo wajumbe waliokuwa kwenye mkutano idadi yao walikuwa wanakuwa wajumbe 678 ambao walihudhuria mkutano ule. Japokuwa idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu Tanzania bara na visiwani yote ni wajumbe 804, lakini waliohudhuria siku ya mkutano mkuu walikuwa ni 678.
Katika wajumbe 678 ambao ni sawa na asilimia 84.3, wajumbe 475, wajumbe 476, sio na tano, 76 walithibitisha kwamba Profesa Lipumba amejiuzuru. Kwa hiyo sio mwenyekiti tena.
Lakini hapo hapo kulikuwa kuna malalamiko kwamba asilimia 30 kutoka Zanzibar kwa wanawake pia wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba wameingiaje katika mkutano ule.
Kwanza mimi niseme ndugu mwandishi, kwanza katika chaguzi zetu zote za CUF haijawahi kutokea wajumbe wengi wakawa wanatoka Zanzibar, haijawahi. Kwa sababu ukisoma idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu na mikutano yote, kwa mfano wajumbe wa mkutano mkuu huu bara ina wajumbe jumla 429, wajumbe wote wa mkutano mkuu Tanzania bara nzima, na Zanzibar ina wajumbe 375 wote. Hiyo ni jumla ambayo ndio unakuja kupata hiyo 804. Lakini bara waliohudhuria mkutano wa juzi walikuwa ni 300 unakuta 27. Walihudhuria 327 katika 429. Zanzibar katika 375 walihudhuria 351. Kwa hiyo unaona kwamba hata ile idadi ya wajumbe wenyewe wote ambao walitakiwa kuhudhuria toka Zanzibar haijatimia, kwa sababu walikuwa jumla ya wajumbe wote wanaotoka Zanzibar ni 375, lakini waliohudhuria ule mkutano ni 351.
Moja.
Kwa hiyo kuna wajumbe ambao bado Zanzibar hawajafika. Lakini kinachoonekana, na ndio maana wanasema kwanza, unaona wajumbe wengi watakiwa watoke bara, lakini wajumbe wengi bara hawajashiriki. Kwa hiyo huwezi kulaumu kwamba kuna wajumbe wengi wametoka Zanzibar na watu wamepewa taarifa za kushiriki mkutano, kuja kwenye mkutano. Kwa hiyo kwa idadi kwamba ile akidi ya wajumbe wengi imetoka Zanzibar ni uongo.
Tunatazamaje sasa nini kinafuata? Kwa sababu naibu makamu wa Tanzania Bara Magdalena Sakaya amesema kwamba maridhiano ndio njia pekee ya kuweza kuondoa mtafaruku na sio malumbano katika chama. Tunaitazamaje sasa chama chenu cha CUF?
Kimsingi jambo hili liko sana kikatiba. Katiba iko wazi kwenye jambo hili, na nilifikiri wajumbe likuwa tu ni wao kufata katiba. Tatizo kwamba kuna wajumbe wamekuja na ajenda zao ambazo wanatoka nje ya katiba. Na jambo lilipofika, nafikiri sasa chama kina utaratibu wake, kina katiba hii inaongoza. Kuna maswala hapa, unaona pana uvunjifu wa amani umetokea, pana maswala ya kinidhamu yametokea, pana vurugu zimetokea. Lakini nafikiri kipo chombo ambacho kinafanya maamuzi kwa ajili ya chama, liko Baraza Kuu. Nafikiri litafanya maamuzi kutokana na hali iliyopo kwa sasa ndani ya CUF.
Lakini tukisalia hapo hapo, kuna malalamiko kwamba CUF inaendeshwa na baadhi ya vyama vya upinzani, hususan chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hili mnalizungumziaje?
Kiukweli, kiuhalisia, CUF haiongozwi na chama vingine chochote cha upinzani. CUF inajiendesha kulingana na misingi yake ya kiitikadi. CUF inajiendesha kutokana na katiba yake ya chama. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunaendeshwa na vyama vingine ni uongo.
Na watu wengi wanategemea sasa Septemba 1 kuhusiana na operation ya Ukuta. Kuna watu wanasema kwamba CUF hamtashiriki, wengine wanasema mnashiriki. Tamko lenu lipo wapi?
Kwanza mimi niseme wazi, Operation Ukuta ni operation ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio operation ya Chama cha Wananchi CUF.
CUF.
Hilo ni jibu ambalo naweza kusema kwa haraka. Kwa hiyo masuala ya wanachama kushiriki kwenye Ukuta, wanachama wa CUF au kutoshiriki, haya yatakuwa ni maamuzi ya mtu binafsi. Lakini kichama, operation ya Ukuta CUF sisi hatuhusiani na operation ya Ukuta kwa sababu ni operation ya Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema.
Lakini inaonekana kama mnaanza kujibagua kwa sababu wote mliungana katika mwamvuli wa Ukawa. Kwa nini hili hamuonekani kama mnaanza kumeguka?
Na niseme wazi, ni kweli tuna muunganiko wa Ukawa. Muunganiko wa Ukawa upo. Na hiyo operation haijaratibiwa kimuunganiko wa Ukawa. Na niseme muunganiko wetu wa Ukawa, na Watanzania waelewe, muunganiko wetu wa Ukawa ulikuja sasa kuelekea kwenye uchaguzi. Na kuna namna ya sisi kuratibu mambo ya Ukawa. Jambo hili lingekuwa la Ukawa, tungeenda kuliratibu kiukawa. Kwa hiyo bado baada ya kumaliza uchaguzi, kila chama, na tulikubaliana kila chama kitaendelea kuijenga taasisi yake. Kwa hiyo wanachofanya Chadema ni sahihi kwao, wanaendelea kujenga taasisi yao, na sisi tutakuwa na taratibu zetu na mambo yetu tutayafanya katika kujenga taasisi yetu. Kwa hiyo hichi kinachotokea sio kwamba kinatugawa. Chadema wanachofanya, wanatekeleza wajibu wao wa kujenga taasisi yao. Namna gani wanajenga wao wanajua, kwa sababu ni taasisi tofauti na CUF. Kwa hiyo hii wala haionyeshi kwamba inatugawa.
Kilichopo wanachokifanya ni sahihi kwa Chadema.
Na la kumalizia kabisa, mwisho kabisa, Bonifasia Mapunda, unawaambia nini sasa wanachama wa chama cha wananchi CUF kuhusiana na sekeseke hili ambalo limezidi kutokea hapo juzi?
Mimi nitoe rai kwa wanachama wote wa chama cha wananchi CUF Tanzania nzima kwamba CUF ni taasisi inaongozwa na katiba na ina vyombo vya maamuzi ambavyo vitafanya maamuzi kwa jambo lililotokea. Kwa hiyo niwasihi wanachama wetu waendelee kuwa watulivu, waendelee kutafakari namna gani wataendelea kukijenga chama kuliko kuendelea kugawanyika kwa ajili ya maslahi ya watu wachache ambao wana lengo la kutuvuruga. Kwa hiyo waendelee kuwa watulivu na watapata taarifa chama kinakwenda kuchukua hatua gani dhidi ya mambo yaliyojitokeza.
Naam, huyo ni Bonifasia Mapunda, mjumbe wa mkutano mkuu wa CUF Taifa, pamoja pia ni mwanasheria. Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na mimi tutazidi kukutana katika vipindi vingine kuweza kutolea ufafanuzi masuala kama haya.
Asante sana, asante sana.
Naam, huyo ni mwanasheria na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF Taifa, Bi Bonifasia Mapunda.